Wachezaji kama wachezaji tumejiandaa vizuri. Tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho. Kwa hiyo kila mchezaji yuko vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Swali kwa mchezaji.
Awesu kuwa na mchezo bora na nyakati na kuaminiwa, pengine ubora wenu wa Simba kulinganisha na Gold tofauti. Kama mchezaji, pengine ukijaribu kuangalia ubora wao, mnaamini mnaweza kuendelea wimbi la ushindi hasa mchezaji kwa nyinyi kutokana na fomu waliokuwa nao Ken Gold kwa sasa?
Kila mechi ya anocheza Simba inakuwa ni mechi ya fainali. Kwa hiyo haijalishi Ken Gold wako nafasi ya ngapi au haijalishi wanacheza vipi. Wachezaji wamejiandaa vizuri kwa ajili ya kushinda kila mchezo ambao wanakutana nao. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri na tuna imani mchezo wa kesho utakuwa bora kwetu.
Mbovu wa matokeo. Je, nyinyi kama wachezaji inawapa confidence kiasi gani kuelekea kwenye mchezo huu ambapo mnakwenda kucheza na timu ambayo inapoteza karibia kila mchezo unaocheza?
Timu yoyote hata kama iwe mbovu vipi ikicheza na Simba inakuja timamu, inakuja kwa akili. Kwa hatujawahi kudharau mchezo wowote tangia tunaanza ligi, na hata Ken Gold sio timu mbaya au timu mbovu kusema labda wanakuja vibaya. Ni nafasi tu ambao wako nayo ni mbaya, lakini wana wachezaji wazuri na tunawaheshimu, tuna respect wachezaji ambao wanacheza Ken Gold na imani watakuja vizuri na watacheza vizuri kwa sababu wanakuja kukutana na timu ambayo kubwa zaidi yao.
Neno kwa mashabiki Simba.
Waje uwanjani kwa sababu wao kila siku mimi nasema wao ndio wachezaji wa 12 uwanjani. Kwa hiyo waje washangilie timu yao. Inshallah tunaahidi mazuri.
Shukrani sana Awesu.
Asante sana.